Karibuni katika kipindi chetu maalum cha kuelekea siku ya mazingira duniani. Leo tuko hapa makutano ya Kariakoo na Jangwani ambapo inapatikana ofisi za Juza. Tupo katika kuangazia masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia masuala mazima ya mazingira. Hivyo kwa majina naitwa Ali Mustafa, utakuwa nami katika kipindi hiki kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na pembeni yangu hapa nipo na kiongozi wa Juza, atatujuza kwa namna moja au nyingine ofisi zao zilivyo, lakini vile vile juu ya utendaji kazi wao na masuala mengine. Basi tutajaribu kuulizana na kuweza kupata majibu yake mawili matatu. Naam, habari za saizi?
Nzuri bwana mtangazaji, hali yako?
Salama kabisa, kwema.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, kazi inaendelea.
Naam, ningependa ujitambulishe walau wafuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Kajenjere TV waweze kukufahamu, lakini vile vile uweze kuelezea walau kwa kirefu chake ili mtu aweze kuelewa tunapozungumzia Juza basi ni nini na vile vile inajishughulisha na kitu gani. Naam.
Kwa majina naitwa Nasibu Hassan Kitabu, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Juza Waste Pickers Initiative. Juza Waste Pickers Initiative ni taasisi inayojishughulisha na kuwasimamia wa vijana wanaoshughulika na suala zima la uokotaji wa taka. Juza kama Juza tulikuwa tumefikiri na kuona kwamba vijana ambao wanajishughulisha na kuokota taka ni watu muhimu sana kwenye eneo zima la swala la mazingira. Sasa kwa kutambua hilo tukaona ni watu ambao wametengwa kabisa na jamii, lakini pia serikali bado haijawaangalia katika jicho ambalo wao wanastahili kwa ukubwa wa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha taasisi hii lengwa kabisa kwa ajili ya watu wanaookota taka. Kwa maana pana halisi ni taasisi ya watu wanaookota taka.
Ili wazo la kuanzisha Juza lilitokea wapi?
Wazo kama wazo lilitoka kwetu sisi, kwa sababu sisi pia ni wadau wakubwa wa kwenye eneo la mazingira. Tulipata mawazo ya kuona namna vile vijana wao wanapata shida sana katika shughuli hiyo muhimu wanayo kuokota taka. Kwa hiyo tulidhamiria kuanzisha taasisi hii, lengo ni kufanya kazi hiyo ya kuokota taka kwa kuisaidia serikali, lakini pia kuielezea serikali namna ambavyo hii kazi inaweza kuwa na kipato kikubwa sana kwa vijana, kwa maana kwamba inaweka ajira katika vijana wengi sana. Lakini pia vijana hao wana madhira na matatizo mbalimbali, ikiwemo asilimia kubwa sana wao wanajishughulisha na kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo taasisi yetu pia kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinajihusisha na masuala ya kuwatibia hao watoto, tunashirikiana kuwatibia watoto. Kwa sasa tunashirikiana na taasisi ya MRC Sober House zilizopo Kigamboni, Dar es Salaam.
Vijana ni miongoni mwa wadau wakubwa kwenye masuala mazima ya mazingira kwa sasa. Je, changamoto zipoje juu ya upatikanaji wa vijana ambao ni watendaji kazi katika taasisi yako hii ya Juza?
Changamoto kama nilivyosema, hii ni taasisi ya waokota taka. Hakuna changamoto ya kuwapata hawa watoto. Sisi tunawapata hawa watoto, tunao wengi sana, isipokuwa wao ndio wana changamoto zao binafsi zikiwemo magonjwa mbalimbali na swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu wao wakitumia madawa ya kulevya wanaingia wakati mwingine kwenye ngono nzembe zinazowaletea pelekea kupata maambukizi ya HIV AIDS, kupata homa ya ini na magonjwa mengine nyemelezi TB na magonjwa mengine mengi tu. Kwa hivyo sasa changamoto iliyopo si kuwapata vijana, bali changamoto iliyopo ni namna ya kushughulika na changamoto za vijana.
Mwitiko ukoje kwa vijana lakini vile vile kwa wananchi ambao ni wakazi wa eneo hili hata sehemu nyingine katika utunzaji wa mazingira? Kwa upande wako unauonaje mwitiko wa wananchi katika kutunza na kuhifadhi mazingira?
Katika maeneo mengi sana wananchi ni watu wa kuhamasishwa. Wananchi ni watu wa kuhamasishwa kwa sababu unamkuta kila mtu akiamka anakwenda kufanya shughuli zake. Lakini sisi kama taasisi tumeona hiyo changamoto, tumejipanga katika kutoa elimu ya kuwahamasisha wananchi katika kuiendea swala zima la kuweka mazingira safi. Hivi karibuni tutaanzisha program maalum za kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na swala zima la kutunza taka vizuri, kwamba kwa kitaalamu wanaita segregation and sorting at source.
Tutaenda kuwaambia wananchi, jamii yote kwamba wao wanapaswa kutunza taka namna gani, na pia wanapaswa kutenganisha taka zao namna gani, kwa sababu taka zao zinaweza zikageuka kikawa kipato. Kwa hiyo elimu inahitajika kwa ajili ya kuwaeleza watu umuhimu wa kutunza mazingira. Kama unavyofahamu kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya siku ya mazingira duniani inasema kwamba Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Sasa tunaposema Tanzania ni moja tu, ni tunachotakiwa kukielewa ni kwamba hakuna Tanzania mbadala, kwamba Tanzania ni hiyo hiyo, kwamba sisi tunachotakiwa ni kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo tutaisambaza hiyo elimu kwa jamii ili jamii nayo ielewe kwamba swala la kutunza mazingira si swala la mtu mmoja. Lakini pia kwa kuwa facilitate hao vijana tunaweza kufanya kazi kubwa sana ya kutunza mazingira, kwa sababu hao vijana wao hawalipwi kufanya hii kazi, isipokuwa wanajilipa kutokana na kile wanachokiokota. Taka wanaleta, wanapata kipato, wanaendelea na maisha yao.
Tunaelekea siku ya mazingira duniani ama kuadhimisha kilele cha siku ya mazingira duniani. Hii ni kauli ambayo sio ngeni miongoni mwa Watanzania ama wananchi wengi, lakini imekuwa kama ni hali ya mazoea. Je, tunapozungumzia labda tunaposema siku ya mazingira duniani kwa hali ya kawaida au yenyewe ilivyo, inamaanisha nini haswa kuelekea siku ya mazingira?
Ya siku ya mazingira duniani inavyowekwa ni suala la kuwakumbusha watu waelewe kwamba tunaposema leo ni siku ya kitu fulani, siku ya mazingira, siku ya afya ya nini duniani, maana lengo kuu ni kuwazindua watu ambao wao wakati mwingine wanajisahau. Kwa hiyo tunaitumia hiyo siku muhimu sana kuelezea masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira na hatua mbalimbali zinazoweza kufanywa, tulizozifikia, tumefanikiwa wapi, tumefeli wapi, na tunatakiwa tufanye nini ili kuhakikisha mazingira ya dunia yetu yanakuwa sawa.
Juza kama Juza ama taasisi ya Juza imejipangaje ama mipango yake ipoje kuelekea siku hiyo ya mazingira? Mikakati kwa ujumla kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira ukoje?
Ya tumejipanga kama tulivyosema, tutashiriki kwa nguvu kubwa, na sisi tutashiriki pia kuiambia jamii, kupiga kelele, kuwaeleza watu umuhimu wa kutunza mazingira. Lakini pia tumejipanga kuionyesha jamii kwamba taka inaweza ikabadilishwa ikawa ni jambo la thamani kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga kushiriki, lakini pia kuwaeleza watu kwamba taka hii inaweza ikabadilishwa na ikawa kitu cha thamani ambacho kinaweza kikakupatia kipato. Kwa hiyo tutashiriki na tutaionyesha dunia kwamba taka tunazoziokota barabarani tunafanya nazo nini.
Juza ni miongoni mwa wadau katika sekta ya mazingira. Katika eneo hili la Kariakoo na Jangwani, hali ya mazingira ya usafi ama uhifadhi na kutunza mazingira, kwa wewe kwa upande wako unaionaje?
Matamanio yangu ni kuona kila eneo linakuwa safi, lakini hali haijakuwa hivyo kwa 100%. Tunasafisha mazingira. Kwa mfano tunatumia siku hii ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama ambavyo tumeelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya swala hilo la kusafisha maeneo, lakini sasa bado hatujakuwa na mwamko mkubwa zaidi. Nafikiri kupitia taasisi ya Juza na siku kama hii ya mazingira tutaweza kufanya kama nilivyosema elimu kwa watu, kufanya watu wawe na mwamko wa kufanya usafi. Yani usafi ni jambo la lazima, sio kwamba usafi mpaka tusubiri siku. Pale pale mwananchi alipo, anapoamka anajua amezalisha taka kiasi gani, anazitunzaje taka zake, anawekaje utaratibu wake wa usafi sehemu ile yote. Basi tukianzia kwenye ngazi hiyo ya jamii, kwa maana ngazi ya familia, itafika kwenye ngazi ya mtaa na hatimaye tutaenea sehemu zote, sehemu zote zitakuwa ziko vizuri kabisa. Kwa hiyo tutasisitiza na tutaendelea kupigania hilo kwamba tuwape mwananchi elimu ya kuwa na mwamko wa kufanya usafi na kutenganisha taka zao pale pale ilipo. Hapo hapo ndugu mwandishi, kuhusiana na swala zima la kutenganisha taka, kwa sababu dunia sasa hivi ina shida kubwa kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko kubwa sana la joto duniani inayopelekea kuleta shida kubwa duniani. Sasa chanzo ni nini? Chanzo ni mrundikano wa taka. Taka zinavyorundikana, zikichukuliwa zile taka kwa mfano zote zikaenda zikamwagwa kule dump site Kinyamwezi, maana yake tunakuwa na mfumuko wa joto kule. Sasa hiyo inasambaa. Sasa sisi kama Juza pia tumejipanga kuhakikisha kwamba asilimia ndogo zaidi ya taka ndiyo itakayokwenda dump site. Kwa maana tutafanya uchambuzi na uchakataji wa taka pale taka zinapozalishwa. Tutazuilia hizo taka kuzipeleka huko, tutazitumia tena na kisha tutazirejesha. Kwa hiyo tutatumia kuzuia taka kwenda dampo, kutumia tena na kurejelesha taka zile, ili sasa tutengeneze kipato, lakini pia tuzuie mrundikano wa taka ambazo zinakwenda kule dump site na kusababisha ongezeko la joto duniani na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanakuja kuleta athari kubwa sana katika dunia na viumbe wengine wasiokuwa na hatia.
Nimeona kwamba Juza ina slogan ambayo inasema no pollution no addiction. Hii ilikuwa inalenga nini haswa?
Asante sana mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Maanake tunapozungumzia addiction, watu wengi sana, au tunapozungumzia uraibu kwa Kiswahili, watu wengi sana wananasibisha uraibu na madawa ya kulevya moja kwa moja, lakini sisi kwetu imekuwa zaidi ya madawa ya kulevya. Ni kwamba tunapozungumza uraibu, uraibu uko wa aina nyingi. Uraibu kwanza ujue nini maana ya uraibu. Uraibu ni kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako wa kujizuia. Sasa wewe unalazimika kufanya tu kile kitu. Sasa tulisema sisi tutashughulika na afya za watoto, kwa afya za akili, kwa maana ya kwamba wanapokuwa na matatizo yao ya matumizi ya madawa ya kulevya, tuwasaidie wao kuacha matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kwenye swala la mazingira pia, ile hali ya watu kutupa taka ovyo, pia sisi tumehesabu kama ni uraibu, kwa sababu mtu leo hii anatoka huko na kitu chake, ana gari yake nzuri, amekula si ndizi ndani ya gari au kwenye daladala, anaamua kushika zile taka na kuzitupa barabarani. Sasa ule pia ni uraibu. Kwa hiyo tutashughulika na uraibu pia wa aina hiyo, kuwaelimisha watu, kuondoa hiyo dhana ya kwamba taka zinatupwa tu kila mahali, isipokuwa tuwaelekeze watu kwamba taka zinatupwa sehemu sahihi. Unachukua taka zako unazipeleka sehemu sahihi, unaondosha. Maana ukitupa taka barabarani, wewe umetupa barabarani, unajua wewe umetupa, lakini anayekuja kutoa pale umjui. Kwa hiyo tutaelimisha watu kuondoka kwenye uraibu wa kutupa takataka hovyo, na badala yake tuwape slogan ya kutunza taka zao vizuri, watupe sehemu sahihi ili dunia yetu ibaki salama.
Vijana ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa mara nyingi wanaathirika na haya madawa ya kulevya. Ulikuwa unashauri kipi haswa kwa vijana kuachana na masuala hayo, lakini vile vile kujikita zaidi kwenye masuala mazima ya kutunza na kuhifadhi mazingira, hususan yale ambayo yanawazunguka na hata yale ambayo wasiyowazunguka, muda wote wajue kwamba kuna umuhimu wa kutunza mazingira. Unawashauri vipi hawa vijana ambao wengi huwa mwishowe wanadumbukia katika dimbwi hilo la utumiaji wa madawa kulevya?
Sisi hapa kwetu tuna darasa maalumu la ushauri na saa na rufaa ambalo linafanyika mara mbili kwa wiki, na wanakuja wataalamu kutoka kwenye nyumba za upataji nafuu au sober house zile. Wao sasa wakija hapa wanawapa vijana skills za kuachana na madawa ya kulevya, wanawapa skills za kujitunza. Na sisi sasa wengine wenye elimu ya mazingira tunawapa elimu ya kutunza mazingira, ya kutoa kuwaelekeza namna gani wanaweza wao wakawa wanafanya kazi yao kwa ufanisi zaidi, badala ya kufanya kazi na kuonekana kama ni watu ambao wamepoteza mwelekeo, watu ambao wamekuwa hawana thamani. Kwa hiyo sisi tunawaeleza hivyo, lakini pia tunawajengea kujiamini kwamba wao pamoja na kwamba wako kwenye changamoto, basi wao pia changamoto zile tutazigeuza ziwe fursa, kwamba sio mwisho wa maisha yao, kwamba wao pia wana nafasi. Wao mara nyingi tunawaambia vijana kwamba kama kesho, kama jana yako imeharibika inakuwa sio shida, na hata kama leo imeharibika sio shida, lakini kama kesho yako itaharibika mikononi mwako, hilo ni tatizo lako. Kwa hiyo tunawaambia vijana kuzingatia maana halisi ya kutunza afya ya akili na afya ya mwili, ili sasa wao wawe ni nguvu kazi kwa taifa, lakini pia waendeshe familia zao kwa kutumia takataka.
Katika upatikanaji wa vijana hao wa kuwapa hiyo elimu ama kuwaelimisha kutokana na hiyo dhama au hilo swala la kutumia madawa ya kulevya, au upatikanaji wake, hilo swala linakuwaje kuwaje, ama huwa wanakuja katika tu darasa maalum au upatikanaji upoje zaidi wa hao vijana?
Hao vijana yani juzi hapa ndo nyumbani kwao. Kila kukicha, kila asubuhi wapo hapa, wanakuja hapa kwa ajili ya kupata mipango ya kwenda kuokota taka. Kama nilivyosema awali kwamba hii taasisi ni taasisi ya waokota taka, kwa hiyo ni taasisi yao.
Kwa maana hiyo sasa wao wanakuja kila asubuhi kama ambavyo watu wengine wanakwenda kwenye makazi yao. Kwa hiyo wanakuja kazini, wanapewa facility kwa maana ya vifaa vya kutendea kazi ikiwemo maroba ya kubeba taka, vifaa mbalimbali vikiwemo gloves na vitu vingine, ili sasa waende. Changamoto tunayokutana nao ni kwamba wengi wao pia ukiwapa gloves wanapokwenda huko, mara mtu anavua gloves anaanza kufanya kazi bila gloves, lakini wanakuja asubuhi, wanafanya leso, wanaandikishwa hapa, wakishaandikishwa wanaenda kufanya taka. Mchana pia wanarudi hapa kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Wanarudi kufanya kazi na wengine ambao wanapata dawa pia wanapata dawa hapa ambazo zipo za madawa, amini dawa za kifua kikuu. Kwa hiyo wao hapa ndio nyumbani kwao. Kila siku wanakuja asubuhi na wanapangiwa utaratibu wa shughuli za kufanya, wanakwenda kuokota huko, wanaleta taka zile, wanapima, wanapewa kipato chao cha kujikimu na mambo mengine yanaendelea.
Tathmini ya hali ya mazingira ikoje haswa, hususan tukiangazia katika eneo hili la Kariakoo pamoja na Jangwani? Hali ya mazingira ipoje kwa sasa? Je, kuna utofauti wowote hapo awali na hivi sasa?
Hali ya mazingira inaimarika kila siku, inaendelea kuwa nzuri kwa sababu kituo chetu cha kukusanya hizi taka rejeleshi kinakusanya zaidi ya tani 4 kwa siku. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani taka hizi zote tungeziacha kwenye mitaa hiyo ya Kariakoo ingekuwa hali si nzuri zaidi. Kwa hiyo taka hizi zinaondoshwa na taka hizi pia zinafika moja kwa moja sehemu ya urejeshaji na kutengeneza bidhaa. Lakini pia kwenye suala zima la usalama. Usalama nao katika eneo lote la Jangwani kidogo hali imekuwa shwari. Kwa maana zamani huwezi kupita na simu mkononi, mama begi, unaweza ukapolwa tu wakati wote. Lakini sasa hivi vijana wanaokota taka zao, wanaleta kituoni, wanapata pesa, wanakwenda kujikimu na maisha yao. Kwa maana nyingine, mradi huu umekuwa ni msaada mkubwa sana. Na hii taasisi tunaiomba sisi kama taasisi, tunaiomba serikali iweze kuangalia hii kazi kwa jicho jingine. Ikiwezekana kurasimisha hii sekta ili iwe ni sekta rasmi.
Tulitamani tuendelee na mahojiano haya, lakini muda nao umetutupa mkono, ama tunaweza tukasema kwamba muda sio rafiki. Basi tukapopata wasaa mwingine tutaweza kutembelea hapa Juza tuweze kupata mawili matatu kutoka hapa. Tunakushukuru sana.
Karibu sana, karibu sana wakati wote.
Ulikuwa nami mtangazaji Ali Mustafa katika kipindi hiki maalum cha kuelekea siku ya mazingira duniani. Tumeweza kuzungumza masuala mengi tu tena yenye kujenga, lakini vile vile ambao yenye kuelimisha wananchi kwa kina zaidi. Mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho ama tamati ya kipindi chetu hiki. Tuonane tena wakati mwingine, lakini vile vile usisahau kufanya vitu vitatu ambavyo ni muhimu zaidi: kucomment, kulike, lakini vile vile kusubscribe ama kushare page yetu au ukurasa wetu wa Kajenjere TV. Tuonane wakati mwingine. Bye bye.